Mtoto wa nyoka najiona chatu, na kukukosa sitamani katu, tapoteza akili nitakuwa fyatu.
Vipi jirani, mbona nataka kunitafutia matatizo na mwanamke wako usiku huu? Mimi nataka niondoke kwa amani.
Jirani, samahani sana na naomba unisamehe sana. Kiukweli nimeshindwa kabisa kupata usingizi kwa sababu lile neno nililoongea bado linazunguka kichwani mwangu na nimeshindwa kabisa hata kulala. Jirani, usichokijua sio wewe tu, hata mimi pia nakupenda, tena nakupenda sana jirani. Na najua unajiuliza kwa nini, kwa sababu mimi nipo kwenye mahusiano. Ila usichokijua jirani, mimi nipo kwenye mahusiano ambayo hata mimi mwenyewe sijui yanahusiana na nini.
Sasa na vipi kuhusu mwanamke wako? Maana siku si nyingi anaenda kuwa mama wa mtoto wako, na mimi sitamani kuwa chanzo cha kuona mtoto wenu anateseka kisa mimi. Kwa hiyo nadhani tumeshachelewa sasa.
Kiukweli sijui hata ilikuwaje mpaka nikaingia kwenye mahusiano na Mchuchu, na mpaka hapa tulipofikia ninajikuta tu tayari nipo kwenye mahusiano naye, ninaishi naye. Yaani haki ya Mungu jirani, mimi sijui chochote, sikumbuki chochote kwa sababu sina hisia naye, sijawahi kumpenda wala sijawahi kuwa na hisia naye zozote zile jirani.
Hauna hisia naye? Sasa uliwezaje kuwa na mahusiano na mtu ambaye hauna hisia naye?
Jirani, najua unaweza ukahisi naongea hivi labda kwa kuwa nataka nafasi kwako, ila hichi ninachokiongea ni ukweli jirani, namaanisha sina hisia zozote mimi na Mchuchu, na sijawahi kumpenda hata kidogo Mchuchu. Na hapa katikati nimegundua kuwa mimi na yeye ni watu wawili tofauti, na nilitaka kabisa kuachana naye, lakini siku ambayo niliamua kuachana naye ndo siku ambayo tuligundua kuwa Mchuchu ni mjamzito, na mwenzangu ndo anatumia sababu kuendelea kubaki na mimi mpaka.